Sheria nyingine ambayo Mheshimiwa Rais ataitia saini tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2024 ni ya huduma ndogo ya fedha ya mwaka 2023. Na hii ina maana gani? Itamsaidiaje mwananchi wa kawaida? Je, inagusagusa vile vikundi ambavyo vimekuja kukopesha watu au kusema kwamba vina uwezo wa kuwapa watu fedha na mambo hayakwenda vizuri? Hebu tusikilize hii kutoka kwa waziri mwenye sekta yake ya fedha, Mheshimiwa Saada Mkuya.
Sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2023 ina lengo la kuweka utaratibu mzuri na usimamizi wa taasisi zinazotoa huduma za fedha hapa nchini. Kama tunavyofahamu, tuna microfinance, yani huduma ndogo za fedha, ukiachia zile za kibenki ambazo zinatoa huduma hizi za kifedha. Lakini microfinance tuna sheria ambayo inasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania, lakini microfinance yenyewe sio jambo ambalo ni la muungano, na kwa maana hiyo sheria ile ambayo ilipitishwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaangazia tu sehemu moja, upande mmoja wa muungano, kwa maana Tanzania bara. Sasa kwa sababu microfinance inakwenda kuwahudumia moja kwa moja wananchi, tukaona na sisi ni bora tuwe tuna sheria maalum kwa ajili ya Zanzibar ambayo itakuwa inasimamia utoaji, udhibiti pamoja na usimamizi bora wa vikundi hivi ama taasisi hizi ambazo zinatoa huduma ndogo hizi za kifedha, zikiwemo vikundi kama SACCOS pamoja na vikoba. Kwa hiyo tutakuwa na sheria hii ambayo itakuwa ni mwarobaini vile vile kwa zile taasisi ambazo zinatoa mikopo ambayo ina masharti magumu maarufu kama kausha damu. Yenyewe ilikuweko hapa, ipo inaendelea. Kuna wananchi wengi hawafahamu namna gani haki zao zinavyokuwa wakati wanapokwenda kuchukua mikopo, lakini vile vile utaratibu mzima wa gharama za mikopo wanayoichukua na dhamana ambazo wanakuwa wanazitoa kwa taasisi hizo. Hatutaki taasisi ambazo zitakuwa zinatengeneza faida kuwakamua wananchi wanyonge, lakini tutakuwa na utaratibu mzuri wa kufahamu, kuzisajili, kuzisimamia pamoja na kudhibiti taasisi hizo ambazo zitakuwa zinatoa huduma ndogo za fedha hapa Zanzibar.
Naam, basi hayo ndiyo yatakayoshuhudiwa siku ya Alhamisi hapa hapa katika viwanja vya Ikulu. Ujue sheria mbalimbali zitakazotiwa saini na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ni mara ya kwanza, kumbuka, sheria hizi zinatiwa saini hadharani. Usikose, kwa sababu vile vile vyombo mbalimbali vya habari vitarusha shughuli hii moja kwa moja. Asante.